Wakuu, ni mimi tu sikii au?
Kama kuna tatizo lolote.
Samahani, mnanisikia?
Loud and clear.
Hello? Okay, asante. Maana naona huku nimeona mic yangu ilikuwa muted, so nikataka kufahamu labda niliishia wapi.
Okay, hapo tunakusikia, mimi nakusikia vizuri tu.
Na okay, asante sana. Mr. Ruta, karibu, unaweza ukaanza.
Okay, asante sana. Nafikiri ngoja ni umeshanipa ruhusa ya kushare.
Ndiyo.
Okay, just a moment niweze kushare hii file.
Sauti ya Bwana Ruta kama iko chini kidogo, tafadhali naomba uongeze sauti.
Okay, ngoja niweke mic yangu vizuri. Hapo unanisikia?
Hapo angalau kidogo, yes.
Sawa, najitahidi.
Kwa just a moment niweze kushare hili file ili tuweze kuanza. Okay. Nafikiri hapo faili mtakuwa mnaliona. Faili inaonekana?
Yes.
Sawa. Basi asante sana, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana ndugu ambao umejiunga na sisi. Kwa siku ya leo tunataka kuongelea kuhusu Hatifungani au sijajua kama ndo maneno yanayotumika kwa bills na bonds kwa pamoja, na kwa nini tumeona tuiongelee leo. Tumeona ni vizuri kutokana na maendeleo yanayoendelea, minada inafanyika, kuna kuwepo na taarifa za matokeo ambazo hatujazoea kuzisoma. Kwa hiyo tukaona tujikumbushe kuhusu hizi Hatifungani, na kama mnavyojua kwamba sasa hivi mwaka unaokuja na miaka inayokuja serikali yetu imesema kwamba kuna possibility ikaanza kutegemea zaidi hizi domestic resources. Hatifungani ni mojawapo. Kwa hiyo na mmeona tangu mwaka ulivyoanza yield zilikuwa ziko juu kwenye asilimia 15, lakini huu mwaka umeenda kuishia wakati yield zimepungua sana, kitu kilichosababishwa na maombi kuwa mengi zaidi kuliko zile Hatifungani zilizokuwa zinauzwa. Kwa hiyo sasa inaonekana kuna interest kubwa sana kwenye hizi instruments au hizi bonds. Kwa hiyo tumeona tufanye session ya leo kujaribu kuongelea yale mambo ya msingi, na nimeandaa slide chache ambazo ni revision ya mambo ambayo tumesha kuyafanya siku za nyuma. Nitawapitisha haraka haraka kwenye hizi slides, lakini mwishoni kama kuna maswali au kuna clarification mnayoitaka muweze kuuliza hayo maswali. Kama mnavyoona tunaanza na a very basic definition kwamba hivi ni vitu gani, ambako nafika mnavyojua kwamba serikali inapokuwa inahitaji pesa kutoka kwa umma ndipo huwa inauza zile Hatifungani. Kwa hiyo serikali ikikopa inaitwa treasury bond, au kampuni binafsi ikikopa ndio inaitwa Hatifungani ya kampuni binafsi au corporate bond. Kwa hiyo structure ya Hatifungani za Tanzania ilivyo ni kwamba mwekezaji anakuwa analipwa riba kila baada ya miezi 6 kwa Hatifungani za serikali na za baadhi ya makampuni, lakini kuna baadhi ya corporate bonds au Hatifungani za kampuni binafsi ambao analipa kila baada ya miezi 3, yaani inalipa mara nne kwa mwaka. Kwa hiyo kwenye hizi Hatifungani za serikali ambazo tunaziita treasury bond, serikali ndo muuzaji, ndio maana inaitwa treasury. Treasury ni wizara ya fedha, zinaitwa treasury bond kwa sababu serikali ndio muuzaji wa hizo Hatifungani au ndio mkopaji kwenye hili soko. Sasa hizi za muda mfupi ambazo zinaitwa treasury bills kwa sasa hivi ziko za maturities kuanzia siku 35 au unaweza ukawekeza kwa siku 91 au ukawekeza siku 182 au siku 364. Kwa hiyo hizo ndo maturity za Hatifungani za muda mfupi au treasury bond, na kiwango cha chini cha kuanzia ni shilingi 500,000 na inakuwa inaongezeka kwa shilingi kumi kumi, kwa 510, 520 na kuendelea. Ila kwenye faida utakayoipata kwenye hizi Hatifungani za muda mfupi au treasury bonds zinakuwa 10. Ila za muda mrefu kwa sasa hivi kuna maturity za miaka 2, miaka 5, miaka 7, miaka 10, miaka 15, miaka 20 pamoja na miaka 25. Ila hizi ya miaka 7 nafika miaka 2 iliyopita, Benki Kuu ameacha tena kuzitoa. Kwa hiyo ukiingia kwenye soko unaweza ukakutana na bondi ya miaka 7 wakati inakuwa issued ni zile za zamani, lakini hizi zinazotolewa mpya naona ya miaka 7 wameamua kuitoa, na mtu yote anaweza akashiriki ili mradi uwe na kiwango cha chini cha shilingi milioni 1.
na inakuwa inaongezeka kwa shilingi 100,000 moja. Kuhusu kodi, kwenye hizi za miaka 2 ndo pekee ambazo zinakuwa na kodi ya zuio, ile 10%. Kwa maana hiyo kuanzia miaka 5 kwenda mbele ni hatifungani ambazo hazina kodi. Sasa hili ni jambo ambalo kwa wawekezaji wa Tanzania nafikiri bado hawajaona kama ni advantage, lakini nafikiri sehemu kama Kenya, sina uhakika na Uganda na Rwanda, lakini Kenya treasury bonds zina kodi. Infrastructure bond ndo hazina kodi, lakini kwa treasury bond Kenya zina kodi, na ndio hicho ambacho kinazifanya hizi hatifungani zetu ziweze kuvutiwa, kwa sababu unajua katika dunia sasa hivi kuwekeza mahali afu ukapata faida yote ukapishana na TRA mlangoni ya mdaiani, kwa kweli ni uwekezaji ambao unavutia sana. Labda ndio maana siku hizi kidogo kumeanza kuwepo na interest kutoka kwa wawekezaji kutaka kuwekeza kwenye hizi hatifungani. Huko mbele hatujui, siku serikali ikitaka kupanua wigo wa kodi usishangae inaingia, lakini hivi ninavyoongea bado ni hatifungani ambazo faida unaipata haina kodi. Ile coupon income pamoja na ile capital gain unaoipata yote ni faida yako. Na faida gani sasa unazozipata wakati unapowekeza kwenye hatifungani? Kwa hiyo tunategemea kwamba unapoikopesha serikali una uhakika kwamba kwa kipindi chote ambacho unayo hiyo hatifungani utakuwa unalipwa coupon kila tarehe za kulipa coupon, na itakapoiva on maturity utarudishiwa pesa zako. Kwa hiyo ni uwekezaji salama, na ndio maana sehemu nyingine au kwenye lugha za kifedha huwa anaziita risk free instruments. Alafu ya pili ni kwamba ni dhamana ambazo zinahamishika. Kwa hiyo ni kwamba kama umenunua hatifungani ya miaka 25, sio lazima ukae nayo mpaka itakapoiva. Unaweza ukaiuza kwenye soko ya secondary market kwa muda wote unaotaka, hata ukauza baadhi ya hiyo hatifungani. Umenunua hatifungani za milioni 20, unaweza ukauza hata milioni 10 ukabaki na hiyo kiasi kilichobaki. Kwa hiyo ndo huo faida yake kwamba ina liquidity. Tofauti na pesa ambazo utakuwa labda umenunua kiwanja au umewekeza sehemu gani, ni kwamba mpaka maturity, yani kuna soko ambalo unaweza ukauza huo uwekezaji wako wa namna hiyo. Yani hauna liquidity kama unayokuwa nayo kwenye hatifungani za serikali tunazoziongelea hapa. Na faida nyingine kubwa ni matumizi ya hizi hatifungani kwenye mkopo, kwamba unaweza ukatumia hatifungani kwa kukopea, na ni kati ya dhamana ambazo ukitaka kuchukua mkopo processing inachukua muda mfupi sana.
Eh, hapa nipo vizuri.
Na faida inayopatikana kwenye hizi hatifungani asilimia 12, 13, kwa kweli ni faida ambayo bado inaridhisha na ni nzuri. Sasa twende kwenye risks za kuwekeza kwenye hatifungani au kwenye bondi, kwa sababu nimetaja faida nyingi sana, lakini vile vile huwa kuna some risks au athari za uwekezaji wa kwenye hizi hatifungani. Ukiangalia hapo haraka haraka, kuna kitu kinaitwa interest rate risk. Hii ni athari inayotokana na mabadiliko ya viwango vya riba. Kwa mfano, umenunua hatifungani ya sasa hivi ya wiki hii ambayo ilikuwa na riba ya asilimia 13. Sasa viwango vya riba kwenye uchumi kama vikipanda, hii hatifungani yako thamani yake inashuka, ila kama viwango vya riba kwenye uchumi vikishuka, wewe hatifungani yako ulionayo inapanda thamani, kwa sababu wengi watakuwa wanaihitaji, maana viwango vya riba vimeshuka. Kwa hiyo inaitwa risk kwa sababu kuna volatility. Interest rate zikipanda, hatifungani thamani inashuka, lakini viwango vya riba vikishuka, hatifungani thamani yako inaongezeka. Kuna liquidity risk. Hii ni athari kwamba kama nilivyosema kwamba inaorodheshwa kwenye soko la hisa, inawezekana kipindi unachotaka kwenda kuiuza pengine ukakuta soko sio zuri ukashindwa kuiuza. Huwa inatokea, hizo ndo riski ambazo zinaweza zikawepo kule sokoni. Lakini nyingine ni mfumuko wa bei. Hii ni riski kwa sababu unaponunua hatifungani unakuwa umeingia makubaliano na serikali kwamba kwa miaka 25 inayokuja utakuwa unapokea a fixed amount of coupon. Kwa hiyo inawezekana miaka hivi karibuni Ile coupon unaoipokea ikawa ina thamani nzuri, lakini kama miaka 10 inayokuja mfumuko wa bei ukawa umepanda, ni kwamba ile uwezo wa manunuzi wa zile coupon ukawa umeshuka. Kitu ambacho ungeweza kununua na hizo coupon mwaka huu, baada ya miaka 10, miaka 5, kama bado unayo, ukakuta unanunua vitu vichache zaidi. Ndio maana yenyewe inatajwa mfumuko wa bei kwamba kama ni moja ya risk za hiyo hatifungani. Lakini riski nyingine inaitwa default risk au wengine huwa wanaita credit risk. Hii ni riski ambayo ipo kwa nadra kwa hizo hatifungani za serikali, ambako kuna uwezekano kwamba serikali in theory ikashindwa kukulipa, lakini in practice serikali ni kwa nadra sana serikali kushindwa kukulipa kabisa. Sana sana tu inaweza kama ni matatizo ni makubwa, inawezekana ikatokea tu akashindwa kukulipa ile kuponi yako in time, wakakuchelewesha, au hatifungani imeiva wakakuchelewesha kukulipa kipindi ambacho ulikuwa unaitegemea uipate. Kwa hiyo na yenyewe hii huwa tunaiweka kama risk, japo kwa uzoefu tukiangalia masokoni huko duniani ni riski moja ambayo ni inatokea kwa nadra kwa serikali kuweza kukulipa. As long as serikali ipo itatafuta njia zozote zile kupata pesa za kuweza kukulipa. Kwa hizo ndo athari kwa ufupi zinazohusiana na uwekezaji wa kwenye mambo ya bonds. Kwa hiyo ukiongelea corporate bonds, corporate bonds na wenyewe wana risk kama hizi hizi, na sasa kama ni fixed coupon corporate bond. Ila kwa corporate borrowers au corporate issuers default risk ni kubwa zaidi kuliko unapokuwa umeikopesha serikali. Kwa baada ya maelezo nielezee sasa jinsi ya kusoma taarifa mbalimbali kama unataka kuwekeza kwenye hati fungani. Kama tunavyofahamu, mwaka unapoanza serikali inakuwa na bajeti kwamba mwaka mzima itakopa kiasi gani kutoka kwenye domestic sources, mojawapo ikiwa ni kukopa kwenye hizi hati fungani. Kwa hiyo huwa inatoa kalenda kwa mwaka mzima au inatoa kalenda kwa miezi 6. Kwa hiyo ikishatoa kalenda, angalau wawekezaji wanakuwa na picha kwamba mwaka huu au miezi 6 hii kuna bondi za miaka 5, miaka 10, miaka 25 na zitakuwa zinatolewa kwa tarehe zipi. Kwa hiyo inakusaidia wewe mwekezaji kuweza kupanga vizuri kwamba kama naitaka bondi ya miaka 25 miezi 3 ijayo, acha nianze kujikusanya sasa hivi ili itakapofika niweze kuhudhuria kwenye huo mnada. Na kuanzia mwaka huu Januari, Benki Kuu ikabadilisha utaratibu. Zamani hizi coupon zilikuwa ziko fixed. Ilikuwa mtu ukimtajia kwamba nataka bondi ya miaka 25, angalau alikuwa anajua kwamba bondi ya miaka 25 huwa ina coupon ya rate kiasi fulani. Japo hapa katikati walikuja kutoa coupon nyingine, ndio maana utakuta miaka 25 utakuta kuna bondi ya ilikuwa na asilimia 15.95, lakini kuna nyingine ilikuwa na asilimia 12.56, lakini zilikuwa ziko fixed, zinajulikana kabisa. Kwa hiyo ukitaka kununua bondi unamwambia mtu nataka bondi ya coupon kubwa au coupon ndogo, ilikuwa inajulikana. Lakini kuanzia mwaka huu mwezi wa kwanza wakaanza kusema kwamba hizi riba au coupon zinakuwa determined na soko au nguvu ya soko. Kwa hiyo bondi inapokuwa imetangazwa ni siku ya Ijumaa kabla mnada, ndo tunapokuwa tunajua kwamba hiyo bondi itakuwa na riba ya asilimia ngapi. Na minada inafanyika kila Jumatano. Baada huwa ni kama kila baada ya wiki mbili unafanyika mnada mmojawapo wa hii hati fungani. Kwa hiyo mnada unafanyika Jumatano, Ijumaa yake, Ijumaa kabla ya Jumatano ndio huwa anatoa tangazo kama hili kwenye magazeti na kwenye website ya Benki Kuu. Kwa mfano hii ni tangazo ambalo lilitolewa Ijumaa iliyopita. Nafikiri ilitolewa Ijumaa au kabla, sio Alhamisi ilitolewa. Safari naona kama waliwahi. Kwa hiyo siku hiyo ndio wanawatangazia kwamba kwenye kalenda yetu kama mnavyojua ilikuwepo bondi ya miaka 20, sasa ndo wanawaambia kwamba hiyo bondi itakuwa na riba ya asilimia fulani. Kwa hiyo kwenye hiyo bondi wanakuandikia kwamba kiwango ambacho serikali inataka kukopa ni bilioni 189. Utaiona hapo iko kwenye line namba 3. Lakini kabla line namba 3 utaona hapo juu kuna information nyingine. Namba 1 ambayo ni standard, kwa sababu mkopaji ni serikali, ndio maana wanasema issuer ni United Republic of Tanzania. Alafu Kusudi la hizi pesa ni financing. Financing maana yake ni kwamba ni kufinance budget ya serikali. Kwa hiyo inataja mnadau alikuwa anataka kukopa bilioni 189 kwa njia ya competitive na bilioni 47.25 kwa njia ya non competitive. Sasa hizi zina maana gani? Ni kwamba aina ya minada, ndio maana inaitwa minada. Wale wawekezaji huwa wanataja bei zao kwamba mimi nataka kuikopesha serikali milioni 1 labda kwa shilingi 90. Mwingine anasema nitaikopesha serikali kwa shilingi 105 labda kwa milioni 2. Kwa hiyo mnakuwa mnashindana kwa bei. Kwa hiyo ile bei ndio ambayo Benki Kuu akipokea yale maombi, of course kwa njia ya mtandao, maana siku hizi tunabidi kwa njia ya mtandao, wanazipanga zile bei kuanzia the highest price kwenda mpaka the lowest price na kiwango ambacho tunashindana kuikopesha serikali. Ndio maana inaitwa competitive. Kwa bei inavyokuwa iko juu zaidi ndio inakuwa na advantage kwa serikali. Ndio maana inaanza kuzipanga kuanzia aliyeweka bei ya juu na kiwango alichowekeza au anachotaka kuwekeza kwenda mpaka bei za chini. Huo ni upande wa competitive bidders. Sasa siku hizi wanatoa dirisha kwa ajili ya non competitive bidders, kwamba unataka kushiriki kwenye huu mnada, mfano ulikuwa ni miaka 20, lakini unasema mimi sitashiriki kwenye competitive window, mimi nashiriki kwenye non competitive. Maana yake ni kwamba kwa wale ambao wameshiriki kwa ushindani, wakishawahesabu mpaka wale walioshinda, wana calculate au wanakokotoa wastani wa bei ya wale walioshinda. Kwa hiyo ndio itakuwa bei ya kuassign wale non competitive bidders. Kwa hiyo kwenye non competitive bidders utataja tu kwamba nataka kubidi labda kiwango cha milioni 10. Kwa hiyo weighted average price ni kwamba matokeo yakishatoka wakaonyesha weighted average price, ndo sasa anakupigia hesabu kwamba okay, kwenye kiasi kiwango ambacho umeshiriki bei ni hii. Kwa hiyo sasa kuna mawili, inawezekana ukaongeza pesa kama ile bei, wastani wa bei uko juu ya shilingi 100, au ukakuta kuna change inabaki kama kwenye wastani wa bei ya washindi umepata chini ya shilingi 100. Na nataja shilingi 100 kwa sababu shilingi 100 kwenye hii minada ndo inaitwa face value au maturity value, ndo kile kiwango ambacho bondi itakapoiva au hatifungani itakapoiva ndo unachorudishiwa. Kwa hiyo sasa hivi inawezekana umelipa shilingi 105, lakini on maturity wewe utarudishiwa shilingi 100. Au kama hali ya soko umebidi hata kwa shilingi 95 na umeshinda kwa shilingi 95, on maturity wewe unarudishiwa shilingi 100. Kwa hiyo ndo inavyotokea kwenye mashindano ya minada. Kwa hapo kama unavyoona ameweka procedure za kubidi kwamba inabidi upitie kwa watu wanaoitwa Central Depository Participants ambao ni mabroka au mawakala wa soko la hisa pamoja na commercial banks. Hao wote wanaitwa CDP au Central Depository Participant. Kwa hiyo tunapoanza, linapokuwa limetoka tangazo siku ya Ijumaa, kwa mtu anayetaka kuwekeza ndo tunapigiana simu au anakuja ofisini, tunaanza kupeana taarifa jinsi ya situation ilivyo ya minada iliyopita. Tunakubaliana kwamba kama unataka kushiriki kwenye competitive bidding, labda uweke bei fulani ambayo unaweza ukashinda, au kama hutaki kushindana ukakubaliana kwamba utashiriki kwenye non competitive bidding. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo mpaka kabla ya Ijumaa inabidi zile pesa uwe umeshazihamisha kutoka huko zilipo kwenye akaunti yako, umezideposit kwenye akaunti ya CDP au Central Depository Participant. Kwa hiyo kwenye hilo tangazo ndo linakuwa linaonyesha siku ya mnada ni tarehe ngapi na settlement ni T+1. Mnada ukishafanyika siku ya Jumatano, kesho yake Alhamisi, sisi inabidi zile pesa tuzihamishe sasa tuzipeleke kule Benki Kuu. Form of issuance hapo wameandika book entry. Maanake nini? Ni accounting entry tu kwenye akaunti yako kule CDP, kule Benki Kuu, sorry, ndo akaunti yako inapokuwa. Zamani form of issuance kabla hatujaanza mambo ya kompyuta ilikuwa ni certificate, kwamba utakaposhinda lazima waprinti treasury certificate ambayo imeandikwa jina lako na kiwango ambacho umebid.
Unaenda kuichukua kabisa physical certificate. Lakini sasa hivi baada ya kubadilisha huu utaratibu, ni book entry tu, wewe utakachopewa ni account statement ya hizo hisa zako. Sorry, utapewa account statement ya hatifungani yako. Ndio maana wanasema form of issuance ni book entry. Namba 8 wanaonyesha kwamba matokeo yatatolewa lini na yatatolewa wapi, inakuwa imeandikwa indicated hapa. Price per 100 ndio hii ambayo nilikuwa naielezea pale mwanzoni kwamba bei unayoiweka unakuwa una price as per 100, na inabidi ui compute hiyo price into 4 decimal places. Minimum bid size kama tulivyoona kule nyuma ni shilingi milioni 1 kwa sababu hii ni hatifungani, lakini kule nyuma tuliona ni 500,000 kwa treasury bills. Na siku hiyo anakuwa amekuonyesha kabisa kwamba hii hatifungani inayouzwa itakuwa inalipa coupon kila tarehe 18 Juni na kila tarehe 18 Disemba. Fixed coupon wanakuwa wameshakwambia asilimia 13. Day count conversion ni kitu cha kawaida kwenye haya mambo ya pesa, lakini hapo ndo nakuelezea kuhusu status ya kodi. Lazima wa define hapo, usije ukakutana na mtu mjanja ukakwambia unatakiwa kulipa kodi kwenye hii bondi, wakati aka katangazo au prospectus ya huu mnada imekuambia kabisa tax status hakuna withholding tax, na issue currency ni Tanzanian shillings, na maturity date yake tarehe 18 Disemba 2045. Namba 17 ni swala ambalo linaongelea kuhusu sasa hiyo liquidity kwamba unaweza ukawa kwamba hii hatifungani itakuwa itaorodheshwa kwenye soko la hisa ili kuhakikishia kwamba itakuwa na liquidity ya kutosha, lakini hizo ni trading multiples ambazo wanazitaja kwamba itakuwa ina trade kwa in multiples of 100,000. Nafikiri kitu kingine wanaelezea kwamba kama umebidi na umeshinda alafu ukulipa, ndio hiyo ambao wanasema utafungiwa kushiriki kwenye minada kwa kipindi cha siku 30. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ukishiriki kwenye mnada hakikisha kwamba pesa ziko tayari uweze kulipa kuliko kuja kuingia kwenye hii risk ya defaulters ya kwenye mnada. Payment date adjustment wanaweka policy kwamba siku coupon inaangukia labda Jumapili, ni kwamba malipo yategemee the following business day. Lakini hapa anaelezea eligibility kwamba ni wakazi wote wa East Africa na SADC ndio wanaruhusiwa kushiriki kwenye hii minada pamoja na Watanzania wanaoishi in diaspora. Kwa hiyo kwa ufupi, hili ndio tangazo ambalo linakuwa linatolewa kwenye magazeti ambalo kwa bahati nzuri au bahati mbaya bado linatolewa kwa Kiingereza. Nafikiri mwaka unaokuja ni mwaka mpya, labda Benki Kuu kama ananisikia wataangalia jinsi ya kulitoa kwa Kiswahili vile vile, kwa sababu for the purpose of financial inclusion tuwe tunawaingiza Watanzania wengi wasiye, maana kuna mtu mwingine akiona vya Kiingereza anasema havimuhusu, kumbe wana vinawahusu wote, vinatuhusu wote. Kwa hiyo kwa ufupi, hilo ndo tangazo. Umeshabidi kama kwa utaratibu niliosema, ukapeleka matokeo nani bidi yako kule Benki Kuu, matokeo yakatangazwa. Sasa twende kwenye kusoma matokeo. Siku ya mnada ni Jumatano. Kwa kuanzia saa 5 wana process mnada.
Hii ni hawa watu wa Inuka Index Fund.
Kwa hiyo matokeo yanatolewa kwenye website ya Benki Kuu siku ya mnada, muda wote baada ya mnada, matokeo kuwa processed. Sometimes yanaweza katoka mapema saa 9, saa 10, lakini wakati mwingine anatoka very late in the evening, lakini kwa kawaida ambayo tumeizoea the same day haya matokeo huwa wanayatoa, na inabidi wayatoe mapema kwa sababu malipo yanatakiwa kuwa kesho yake. Sasa tuyasome haya matokeo. Kwenye haya matokeo utaona sasa hivi wameendelea kidogo. Siku za nyuma hii kolamu ya mwisho upande wa kulia walikuwa haitoi, lakini kutokana na maombi ya wawekezaji for transparency purpose, angalau wanaongeza hiyo column. Sasa twende line by line kwa ufupi ili tuweze kuisoma au kujua maana ya haya matokeo. Utawezaje jinsi ya kuyasoma? Kwanza, kama umeshiriki kwenye huu mnada, sehemu ya kwanza ambayo matokeo yakitoka, sehemu unayokimbilia ni kwenye hiyo line namba 6. Sasa kama umeshiriki kwa non competitive, sorry, kama umeshiriki kwa competitive bidding, line unayokimbilia ni hiyo namba 6, na kama umeshiriki kwa non competitive, line unayokimbilia kuangalia ni hiyo line namba 7, kwa sababu kwa non competitive hiyo ndo bei yako sasa, na ndo bei ambayo ina determine umepata faida ya kiasi gani, na ndo bei ambayo ina determine kiwango ambacho utalipia huo mnada wako. Kama umeshiriki kwenye competitive, unakimbilia line namba 6 kwa sababu ile ndo cut off point. Kwa hiyo ukiona bei yako iko above competitive hiyo minimum price, unajua kwamba umepata. Ila ukiona bei yako iko exactly, pengine umeweka bei imekuwa exactly minimum successful price, hapo sasa inabidi umpigie simu, wasiliane na CDP wako, wasiliane na benki yako au broker wako aconfirm kwamba je, umepata zote hizo au pengine umepata kwa njia ya prorata. Kwa sababu inawezekana serikali inataka kukopa bilioni 189, alafu cut off point imekuwa kwenye bei ambayo hiyo bilioni 109 ya 189 inaishia. Kwa kama wamegongana watu wengi kwenye hiyo bei, ndo inakuja kitu kinachoitwa prorata, kwamba inawezekana umeomba 100 ukapewa milioni 90 au ukapewa hata pungufu. Sasa turudi juu. Kwenye haya matokeo, laini ya kwanza itakuwa inaonyesha hiyo bondi yako, hiyo hatifungani inawaive lini, lakini namba 2 inaonyesha washindani ambao wamepeleka zile bids za ushindani walikuwa wangapi. Kwa mnada wa wiki hii walikuwa 550. Namba 3 inaonyesha walioshinda au bids zilizoshinda. Kwa wiki hii bids zilikuwa 550, lakini bids zilizoshinda ni 7. The highest price inaonekana kwenye namba 4 ambaye highest bid alikuwa ameweka 109.5678. Kwa huyu alikuwa hataki kukosa, kwamba unajua kabisa on maturity utapewa shilingi 100, lakini kwa sababu hutaki kukosa hii coupon ya asilimia 13 unaweka bei ya 109.56, lakini the lowest alikuwa ameweka 87.4056. Kuna mtu alikuwa anajaribu kuspeculate kwamba labda inawezekana serikali iko desperate na hizi pesa, inaweza ikachukua hata bei ya chini. Kwa hiyo naivizia serikali kwamba niipe leo shilingi 87 alafu on maturity inirudishie shilingi 100. Lakini kama tunavyoona line namba 6, cut off point ikawa kwenye 107.1245. Kwa hiyo you can see jinsi kulivyokuwa na competition kati ya minimum price na highest bidder. Kwa hiyo sasa ndo wanachukua waliobidi wote kati ya 107 na 109 na amount walizobidi, wanakokotoa kitu kinachoitwa weighted average price, ndio hiyo ambayo iko kwenye line namba 7. Kwa hiyo line namba 7 ndio ina determine sasa line namba 8 weighted average yield to maturity ni kiasi gani. Hii ndio yield ambayo huwa inatajwa tajwa wakisema kwamba tunatoa coupon ambazo ziko market determined. Hiyo ndio yield ambayo huwa wanaitaja. Hiyo ndio yield ambayo ina reflect competition ilikuwaje kwenye mnada, na ndio ina determine kwamba okay, sasa hivi yield zimefikia kiwango gani. Kwa wiki hii licha ya mnada kuwa na coupon ya asilimia 13, lakini weighted average price ilikuwa at a premium. Kwa hiyo effective yield ya huu mnada ikawa ni asilimia 12. Sasa namba 9 huwa ni coupon yield ambayo kwa mazoea yangu huwa sioni kama tunaitumiaga sana, lakini wenyewe wanairipoti kwenye haya matokeo ambayo nafikiri kama mtu mwenye calculator hapo anaweza akaiconfirm hiyo tu, anachukua ile coupon divided by weighted average price, ndo unapata hiyo weighted average coupon. Hiyo ni line namba 9. Line namba 10 wanarudia sasa kile kilichoko kwenye ile tangazo ambako walitangaza kwamba wanataka kukopa bilioni 189 kwenye competitive na bilioni 47.25 kwenye non competitive. Namba 11, kama tunavyojua kwamba ushindani ulikuwa mkubwa, Jumla la maombi ilikuwa bilioni 719, wakati kwenye non competitive almost double the amount, kwamba maombi yalikuwa kama mara mbili ya kiwango ambacho walikuwa wametangaza kwamba wanataka kukopa kwenye hilo dirisha, hiyo column ya mwisho. Kwa namba 12 simple ni tofauti kati ya 11 na 10, kwamba nachukua 10 minus 11 ndo unapata 12. Kwa hiyo ukiona negative ni kwamba huo mnada umekuwa over subscribed kama vielelezo hapo vinavyojieleza. Sasa tukienda kwenye namba 13, na yenyewe ni line muhimu, ni line ambayo inaweza kutusaidia kupata reaction kwa serikali kwamba je, hizi pesa walikuwa wanazihitaji sana au hawakuwa desperate. Lakini matokeo tunavyoona hapa inaonekana kama serikali haikuwa na uhitaji sana wa hizi pesa, wao wamechukua slightly below kile kiwango ambacho walisema wanataka kukikopa. Ila kwa historia, kwa minada mingine iliyopita umekuta kwamba unakuta successful bids ni nyingi zaidi kuliko hata ile line namba 10. Hiyo ndio huwa ina indicate kwamba serikali hapa kweli ilikuwa inahitaji hizo pesa. Lakini mwishoni kuna line mbili ambazo zitakuonyesha kwamba coupon utakuwa unazipokea kila tarehe ngapi. Sasa kuna kitu nikisisitize kwenye column ya mwisho hapo, unaona kwamba kiwango ambacho walikuwa wameoffer serikali wanataka kukopa kwenye non competitive window ni bilioni 47, lakini maombi yakawa bilioni 94 na serikali ikakubali bilioni 47.264. Kwa hiyo hapo maana yake nini? Kwa sababu maombi ni almost two times ya kiwango ambacho walikuwa wanataka kukikopa, na wenyewe wamechukua kiwango hicho hicho walichokuwa wanataka kukikopa. Kwa maana hiyo hapo ujue kwamba kuna prorata. Licha ya line namba 2 na namba 3 kwenye hiyo column utaona ni 824 bids na waliofanikiwa ni 824, lakini hawakupata zote 100%. Kwa watakuwa wamepata almost half the amount. Kwa mtu umewekeza, unataka kukopa, unataka kuwekeza milioni 100, kwa matokeo kama haya ni kwamba umepata milioni 50. Nakumbuka kwenye non competitive window kitu ambacho nilikuwa sijakisema, serikali ilipandisha ile threshold kwamba watu wanaobidi kiwango kisichozidi milioni 500 wanaweza wakabidi kwenye upande wa non competitive bidders. Kwa ufupi hao ndo matokeo, na nafikiri kwa wale Waswahili wenzangu ni Orbit peke yake ambaye huwa anatoa hata kwa Kiswahili. Kwa hiyo kama mkiwa mnataka kupata haya matokeo kwa Kiswahili, sasa sijajua kama Kiswahili kinakuwa kigumu au kinakuwa chepesi. Haya ndo matokeo jinsi yalivyo. Kwa hiyo nafikiri baada ya hayo maelezo, nimalizie slide ya mwisho ambayo inaelezea, ukiangalia vizuri kwenye hii upande wa kushoto kule chini kabisa wameandika kwamba prices are clean. Kwa tafsiri haraka wanasema kwamba bei ni safi. Sasa kwenye jargon za kwenye finance maanake nini? Maanake ni kwamba ndo hicho kitu ambacho nataka kukielezea kwenye hii slide inayofuata. Samahani, naona kuna mtu alikuwa anaongea, nilikuwa nataka kumute. Yeah. Kwa hiyo kwenye slide inayofuata nataka kufafanua kuhusu hizi swala la prices, clean price na prices ambazo sio clean.
Unaweza ukaendelea, Mr. Ruta.
Kwa hiyo kwenye hiyo picha, kwa sababu amesema clean, kwa maana kwenye finance kuna price ambazo sio clean, ambazo kwa literal translation ni dirty price. Tofauti yake ni nini? Ni kwamba clean price ukijumlisha accrued interest ndo unapata dirty price. Sasa accrued interest inakujaje? Kwenye huu mfano nimeonyesha coupon payment dates, meaning kama ukinunua hii bondi siku ambako imelipa coupon au siku ambako imekuwa issued kama hii ambayo tunaiongelea, ni kwamba price yako hiyo itakuwa inaitwa clean kama walivyoonyesha kwenye slide iliyotangulia. Sasa kuanzia tarehe 18 Juni ukianza sasa kwenda kwenye next coupon payment date, kuna namba zile siku zinaanza Kuaccrue ile coupon ya 13% inaanza kuaccrue kila siku. Kwa maana yake mtu ambaye anataka kuinunua hiyo bondi yako kwa tarehe ambayo iko katikati ya hizi payment coupon date, anatakiwa amlipe yule ambaye alikuwa amemiliki kwa zile number of days ambazo jamaa amekuwa nayo tangu walipolipa ile coupon iliyopita. Kwa maana yake ni kwamba kwenye malipo atamlipa ile clean price, atajumlishia na ile accrued interest ambayo imeshaongezeka kuanzia ile coupon payment date iliyopita mpaka hiyo tarehe ambayo huyo mtu anataka kuinunua, kwa sababu the next payment date, wewe ambao umeinunua katikati ya zile payment period, ile siku ya coupon payment wewe utalipwa coupon yote ya miezi 6 as if ulikuwa umekaa nayo miezi yote 6. Kwa kama umenunua katikati, inabidi umcompensate yule ambaye alikuwa ameshikilia mpaka hiyo labda miezi 3, ili utakapoenda siku ya kulipwa coupon ulipwe hiyo coupon yote ya miezi 6. Kwa hiyo ndio ilikuwa ufafanuzi kuhusu clean price na dirty price. Kwa nafikiri baada hapo nimemaliza presentation yangu. Labda Bi Grace, kama kuna maswali au kama kuna mtu anahitaji ufafanuzi, ni muda wa maswali sasa au nyongeza.
Asante sana Mr. Ruta kwa maelezo mazuri. Naamini wote tulikuwa wasikivu, na hapa kuna maswali ambayo nilikuwa najaribu kuyachukua kutoka kwenye chat box. Sasa ningependa niyasome ili tuweze kujua tunaingia kwenye utaratibu gani wa kuyajibu. Itakuwa ni sawa kwako Mr. Ruta?
Sawa, nafikiri asome.
Na okay, asante. Kuna yale ambayo maswali tumeyajibu moja kwa moja, hasa wale walikuwa wanaulizia kuhusu kufungua akaunti ya bondi anaweza kufanya vipi, tumeweza kuwajibu, na waliokuwa wanaulizia kuhusu record za session hii tumewajibu, pamoja na waliokuwa wanaulizia kama wanaweza pia wakapata nakala ya hii presentation tumewajibu. Pamoja na hayo, kuna Mr. Hussein alikuwa anauliza kima cha chini ni milioni 1 kwa fungu ya 100,000 inamaanisha nini? Hiyo kwa swali kutoka kwa Mr. Hussein. Swali lingine ilikuwa kwenye interest risk. Interest rate unayozungumzia ni ipi hiyo inayopanda na kushuka? Ni interest ya rate ya BOT au? Ili swali limetoka kwa Mr. Alex Mputa. Swali lingine ilikuwa inazungumzia
Sijui nijibu moja moja nisije nikasahau.
Sawa, kwa hiyo tuende kwa mfumo wa swali jibu swali jibu, sawa?
Swali jibu, Eh. Sawa.
Sawa, basi naomba nirudie tena swali la kwanza.
Wote yupo kwenye group.
Sawa.
Walisema atashare.
Swali kutoka kwa Mr. Hussein. Kima cha chini ni milioni 1 kwa fungu ya 100,000 inamaanisha nini?
Sawa, swali zuri sana. Kwa hiyo kama nilivyoeleza kwamba kiwango cha chini ni milioni 1, alafu zinaongezeka kwa denomination za laki moja moja. Kwa hiyo milioni 1 unaweza ukawekeza milioni 1 na 100,000, unaweza ukawekeza milioni 1 na 200,000. Kwa hiyo kwa maana hiyo huwezi ukawekeza milioni 1 na 250,000 kwa sababu zile denominations zinazoongezeka ni za laki moja moja. Kwa hiyo kama unataka ufafanuzi zaidi unaweza ukauliza tena swali hapo. Ehe, next. Grace, kama unaongea sikusikii. Grace, umemute, sikusikii.
Kazi inaendelea. Yeah.
Grace, sikusikii.
Endelea, piga ngema tu.
Halo, habari?
Poa.
Njema njema, sasa nakusikia. Nilikuwa sikusikii. Nafikiri ulizia swali jingine sasa. Grace, kama unaongea sikusikii, umemute.
Swali ni Kwenye interest risk, interest rate unayozungumzia ni ipi hiyo inayopanda na kushuka? Ni interest ya BOT au ni swali kutoka kwa Mr. Alex Mputa.
Okay, asante sana Alex Mputa. Hapa napokuwa naongelea interest rate ni viwango vya riba kwa ujumla katika uchumi. Sasa viwango vya riba najua viko vingi, kuna central bank rate, kuna lending rates, kuna treasury bills rate, kuna hizi yield to maturity ambazo ziko kwenye Hatifungani. Hivyo vyote ni viwango vya riba katika uchumi. Kumekuwa na kawaida kwamba hivyo viwango vyote huwa vinafatana, vinaposhuka vinashuka vyote, vinapopanda vinapanda vyote, japo lending rate na deposit rate huwa zinachelewa kidogo. Kwa hiyo viwango navyoongelea ndio hivyo kwamba kwa ujumla viwango vya riba kwenye uchumi ambavyo mara nyingi vinakuwa signaled au vinaashiriwa na kile kiwango kikuu elekezi cha riba cha Benki Kuu ambacho kinaitwa CBR, Central Bank Rate, ambacho kama mnakumbuka mwezi Juni ndo alikipunguza kwa basis points chache tu kama 50 au 25, sikumbuki vizuri. Na tangu amekipunguza viwango vya riba vingine vyote unaona kama vinafuata. Kwa hiyo tunapoongelea viwango vya riba tunaongelea viwango vya riba kwa ujumla kwenye uchumi. Alex, kama unahitaji maelezo zaidi unaweza uka text hapo au ukaja inbox Alex, nakufahamu. Karibu.
Okay, asante. Swali linalofuata lilikuwa linazungumzia mfumuko wa bei ni nini? Hatifungani inaathirika vipi kupitia mfumuko wa bei? Ni swali kutoka kwa Mr. Ntinginya Junior.
Asante sana Ntinginya Junior. Mfumuko wa bei ni inflation. Ni inflation au ile purchasing power ya sarafu yetu ya shilingi. Kwa hiyo sasa una affect vipi coupon na una affect vipi bondi na inakuwaje nahitaja kama ni risk? Ni kwa sababu unapowekeza kwenye hizi government bonds unakuwa umeingia kwenye mkataba wa kuwa unalipwa fixed coupon kwa muda mrefu, miaka 5 mpaka miaka 25. Kwa hiyo sasa hivi kwa mfano inflation iko around ya asilimia 3.5. Ikaja miaka 10 inayokuja mfumuko wa bei ukawa asilimia, siombei iwe hivyo, lakini ikawa 10% au 15%. Ni kwamba purchasing power ya sarafu yetu itakuwa imepungua, na wewe ambaye ulikuwa unalipwa coupon katika mazingira ambayo mfumuko wa bei ni mdogo, asilimia chini ya 5, ni kwamba by then the same amount of coupon unayopokea haitakuwa na uwezo wa kununua vitu vingi kama ilivyokuwa awali. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji kwamba ni risk kwa mtu ameingia kwenye huu mkataba wa kulipwa a fixed amount kwa muda mrefu. Kwako Grace.
Asante Mr. Ruta. Swali linalofuata ilikuwa inauliza natamani kujua kama kalenda ya mwaka 2026 imeshatoka.
Asante, asante sana. Kalenda bado wote tunaisubiri kwa hamu. Labda wakati tu kwenye mitambo hapa, kama kuna mtu ameshaipata nafikiri anaweza akaturushia, lakini mpaka tunaingia kwenye mitambo nilikuwa sijaiona.
Na asante. Swali linalofuata, mtu binafsi unashiriki vipi katika mnada na nini hasa kigezo cha kushindaniwa? Swali kutoka kwa Mr. Clement.
Nafikiri mtakuwa sijui mmeshamjibu huko kabla, lakini mtu akitaka kushiriki kwenye mnada kuna kama ni mgeni kabisa, kuna fomu ambayo tunamtumia ya kujaza. Kwenye hiyo fomu anaweka taarifa zake zote za majina yake, bank account, TIN number, namba ya kitambulisho, taarifa zake zote, na kama anashiriki yeye mwenyewe au anaweza akashiriki na mwenza wake au rafiki yake, kwa sababu kwenye minada wanaruhusu hata kuwa na joint account. Kwa hizo na hiyo fomu akishaijaza akaambatanisha picha moja na akaambatanisha kopi ya kitambulisho na NIDA, anaturudishia au anatutumia sisi, ndo tunaipeleka kule Benki Kuu. Sisi kama CDP ndo tunaipeleka kule kwa ajili ya kumfungulia account, na account ikishafunguliwa tunampa taarifa kwamba sasa hivi sasa unaweza ukaanza kuwekeza kwa sababu na wewe umeshakuwa mmoja wa wamiliki au mmoja wa wenye account kule Benki Kuu.
Kwa wawekezaji ndio akaunti pekee ambao kila mwananchi yote anaruhusiwa kuifungua kule Benki Kuu. Sehemu ya pili ya swali ilikuwa inasemaje?
Swali la pili lililokuwa inafuatia ni hilo hilo, nadhani umeshalijibu pia. Alikuwa anazungumzia kuhusiana na kalenda. No, swali la pili alikuwa anazungumzia kuhusu vigezo vya kushindaniwa.
Vigezo labda vya ushindani kwenye hilo soko.
Ndio.
Ni kweli nani, mnada unapotangazwa, ndio maana inabidi kuwasiliana na CDP wako au wakala wako kujaribu kukupa picha ya hali ikoje kwenye ukwasi kwa ujumla kwenye uchumi na bei zikoje sokoni, kwamba ukwasi umeaffect au umeathiri vipi ushindani kwenye minada ya hatifungani, ili sasa kuweza kupima kwamba kama nataka kushiriki na nishinde, tuweke bei gani shindani ili angalau tushinde, au kama hutaki kupoteza muda wa uncertainty ya kama nitashinda au sitashinda, ndo hapo ambako unaamua kuingia kwenye non competitive window au ile dirisha ambalo sio la ushindani, ambako the only uncertainty utakayokuwa nayo huko mpaka matokeo yatakapotangazwa ni ile bei ambayo utapangiwa na wale ambao wameshiriki kwa ushindani. Kwako Grace.
Asante sana Mr. Ruta. Swali linalofuata nadhani hili pia lishajibiwa, alikuwa anazungumzia kuhusu zile multiples za 100,000. Swali lingine ni treasury bills huwa zinauzwaje? Sijawahi kuona tangazo lake, huwa naona za treasury bonds tu. Swali kutoka kwa Rehema Omindo.
Yes. Treasury bonds na zenyewe huwa wanatangaza kama hivi, kama ile tangazo niliyowaonyesha la hatifungani, na yenyewe ambazo mara nyingi zinafanyika kila baada ya wiki 2, na zenyewe huwa zinatangazwa siku ya Ijumaa kwa mnada unaofuatia siku ya Jumatano, na ushiriki wake ni ule ule, ni taratibu ni zile zile, ila tofauti ya treasury bills, tofauti ya treasury bills na sorry, kuna mwangwi. Tofauti ya treasury bills na treasury bonds ni kwamba treasury bills zenyewe hazina fixed coupon, ni kwamba zenyewe wanazita discount security, kwamba unataja bei chini ya 100 ambayo utaipa serikali ili on maturity urudishiwe shilingi 100. Kwa hiyo inakuwa ni zinaitwa discount securities, unaziprice at a discount ili on maturity urudishiwe shilingi 100. Lakini taratibu za kushiriki ni zile zile. Sana sana kinachoongezeka kwenye hizi kama ilivyo bondi ya miaka 2 ni kwamba zinakuwa na kodi sasa. Labda kitu kingine ambacho hakiko kwenye treasury bills ni kwamba hizi haziingii kwenye secondary market au haziorodheshwi kwenye soko la hisa. Hizi ni moja kwa moja na Benki Kuu. Kwako Grace.
Asante Mr. Ruta. Swali linalofuata ni kutoka kwa Believe Perfect na napenda kufahamu mwekezaji asipofanikiwa kupata bondi anarudishiwa pesa yote au kuna makato na ndani ya muda gani ndio atarudishiwa hiyo pesa? Kwako Mr. Ruta.
Asante, ni kweli. Huu mnada wetu utaratibu inaitwa pre-funding. Ni kweli kwamba kabla sisi hatujaenda kwenye mnada, hatujapeleka bidi yako kule Benki Kuu, pesa inabidi ziwe kwenye akaunti yetu. Ila ikitokea umebidi non competitive, sorry, umebidi competitive, umeshindwa, hizo pesa tunakurudishia. In fact tunakurudishia immediately. Ukishamaliza process za mnada, wengine siku ya Alhamisi na Ijumaa wana process kuwarudishia wale ambao hawakushinda na pengine wameamua kwamba hawataki labda kushiriki kwenye minada mingine, warudishiwe pesa wawekeze sehemu nyingine. Ila wengine ambao wamekosa mnada huu, anataka kushiriki mnada mwingine, hizo pesa anaweza akaziacha kwa upande wetu ili tukausubiri huo mnada mwingine. Na sasa hivi bahati nzuri ni kwamba most of the CDPs, siwasemei wengine, nikijisemea mimi Orbit, ni kwamba tuna mfuko wa uwekezaji wa pamoja. Umekosa mnada huu, hizo pesa zako tunaweza tukaziweka kwenye Inuka Money Market zikasubiri mnada unaofuatia, angalau zikawa zina earn kitu chochote. Lakini kama unazihitaji hizo pesa, tunakurudishia pesa zako zote jinsi zilivyo na hakuna gharama yoyote ambazo tunakuchaji. Ya meaning kwa sababu kuna ile 0.3% ya transaction fee ile tunaichaji tu kwa wale ambao wamewekeza na wameshinda, lakini kama hujashinda hatukuchaji hizo brokerage charges. Nafikiri nilikuwa sijaitaja kwamba hizo ndo gharama ambazo tunawachaji wawekezaji. Kiwango cha chini shilingi 50,000, au 0.3% ya face value ya zile pesa ambazo umewekeza. Kwa hiyo chochote kitakachokuwa juu ndo gharama za au ndo brokerage charges tunazo charge wawekezaji. Kwako Grace.
Asante sana Mr. Ruta. Swali lingine ni kutoka kwa Jacqueline Ernest na napenda kufahamu tunaposema bondi imeiva au imemature tunamaanisha nini? Nafikiri hili pia utakuwa ulilijibu.
Sawa. Maturity ni mwisho wa hiyo bondi, kwamba ni bondi ya miaka 25, kwa hiyo inaiva, au pale kwenye matokeo alikuwa ameandika redemption date, ni ile tarehe ya mwisho ambako unatakiwa kurudishiwa ile capital yako, ndio hapo tunasema imeiva au imemature.
Asante. Swali lingine ni kutoka kwa Mr. Exaud. Naomba kujua bei inapangwa vipi, mimi nitajuaje bei sahihi ili niweze kushiriki? Mtu binafsi anawezaje kununua bila ya kutumia dalali?
Sawa, asante sana kwa swali zuri. Kwa utaratibu wa sasa hivi ni lazima upitie kwa CDP, Central Depository Participant. Hawajaweka hiyo window ya bidders wenyewe kupeleka maombi yao Benki Kuu moja kwa moja. Huo utaratibu hajauweka. Kwa hiyo lazima upitie kwa CDP. Sasa kwa kupitia kwa CDP, sasa ndo hapo wanapokusaidia na kukupa ushauri kwamba uweke bei gani ili uweze kushinda kwenye huu mnada. Kwa hiyo alikuwa ameuliza mwanzoni hapo kwamba una determine hiyo bei ya ushindani, ndio katika kushauriana na kwa kuangalia minada iliyopita ilikuwaje, ndo tunasaidiana kupanga bei kwamba kama unataka kushinda weka bei fulani. Ya, unaweza ukakuta mtu mwingine anakuja hapa ofisini anasema mimi nishajaribu kwa watu kadhaa huko wiki kadhaa nashindwa, hii lazima nipate. Sasa kidogo ukiwa aggressive uwe tayari kuweka bei ya juu zaidi ili kujihakikishia ushindi.
Asante sana Mr. Ruta. Swali lingine, kuna tofauti gani kati ya primary na secondary bond markets? Swali kutoka kwa Mr. Justin Haule.
Okay, asante sana kwa swali zuri. Tena nafikiri kwenye posta yetu tulikuwa tumesema tutalijibu. Kwa hiyo nakushukuru umelikumbusha. Umenisikiliza mpaka mwisho, sikutaja hicho kitu. Primary market ni pale wakati wa minada, wakati Benki Kuu inapokuwa inauza hizi hati fungani kwa mara ya kwanza. Hiyo ndio primary market au soko la awali. Secondary market ni kwenye kule DSE zinapoenda kuorodheshwa. Sasa huko ndo sehemu ambako zile bondi zilizouzwa kwa mara ya kwanza kwenye soko la awali zinaweza zikaenda kutrade sasa kwenye secondary market, na huko sasa ni kati ya wawekezaji, alikuwa amenunua anamuuzia mwingine ambaye pengine hakushiriki kwenye huu mnada. Kwa hiyo secondary market ni soko la upili, primary market ni soko la awali. Nafikiri ndo hayo majibu yake. Unless kama Grace kuna jinsi nyingine ya kuelezea kwa urahisi. Hapo unajua hivi tumeshakaa muda mrefu sana sokoni, inawezekana unakieleza unafikiri labda kinaeleweka, lakini mtu asikielewe. Kwako Grace.
Nafikiri umeeleweka kwa ufasaha kabisa Mr. Ruta, na inaeleweka vizuri kabisa.
Okay.
Swali lingine na imani pia muuliza swali atakuwa ameelewa pamoja na watu wengine ambao wanatusikiliza. Swali lingine, naomba maelezo zaidi ya dirty price na clean kutoka kwa Johannes Kakuru.
Okay, asante sana Johannes Kakuru kwa hilo swali. Dirty price na clean price. Nilielezeje? Hebu Grace, wewe ulivyoelewa, jaribu kueleza kwanza ulivyoelewa kwanza, alafu na mimi nitakuja baadaye. Grace, Grace unanisikia? Umemute? Ene, Grace amemute, sijui kwa bahati mbaya.
Mr. Ruta,
Naam.
kwa nilivyoelewa upande wa debt price inakuwa ni ile price ambayo ina include na accrued interest, kwa sababu clean price ni ile ambayo inakuwa kwenye primary market kabla bond haija accrue. Ikishapita settlement day, bondi inaanza kuhesabu accrued interest ambayo ukienda kumuuzia mtu mwingine kwenye secondary market lazima uinclude. Alivumilia zile siku kuanzia bondi ilivyoanza either primary mpaka hiyo siku ambayo anakuja kuiuza. Kwa hiyo lazima apate fidia ambayo ndio hiyo tunasema analipia hiyo accrued interest ambayo ndio inaleta debt price.
Sawa, yani hii ni sawasawa na kununua mbuzi mwenye mimba. Inabidi yule anayekuuzia mbuzi umcompensate na ako kanani ako ka expected ndama. Kwa hiyo ile clean price, kama kuna siku zimeshapita tangu walipolipa ile coupon iliyopita. Kwa hiyo we unaye huyu ambaye anainunua sasa hivi au yule ambaye amekaa nayo kabla hajaiuza, ni kwamba kuna accrued interest au accrued coupon ambayo yeye alikuwa anastahili kuipata. Kwa sababu amekuuzia wewe, ni kwamba ameforgo, hataipata the next coupon payment date. Wewe unainunua kwa sababu the next payment coupon date utalipwa 6 months coupon as if umekaa nayo tangu mwanzoni, ndio inabidi kale ka portion ka coupon ambayo ilikuwa imesha accrue mpaka siku ile unapoinunua umpe yule ambaye alikuwa amekaa nayo, iwe sasa coupon date inayokuja ukachukue hiyo bondi kwa miezi 6. Kwa hiyo clean price ni ile bei ambayo haina accrued interest, na debt price ni ile price au ni ile clean price ambayo wameijumlishia hiyo accrued interest, inakuwa debt price, au neno jingine wanaitumia settlement price. Ni clean price ambayo imejumuisha na hiyo accrued interest. Karibu Grace au Yusufu.
Okay, Mr. Ruta, Yusuf, mimi naweza nikaendelea. Naona Madam Grace kidogo amepata dharura ya mtandao.
Hello?
Sawa sawa, unaweza ukaendelea Yusuf.
Okay, swali linalofuata.
Hello?
Okay, swali linalofuata. Mnatumia vigezo gani kumshauri mtu katika bei ya kubid bond?
Nafikiri kama nilivyokuwa nimeeleza hapo mwanzoni ni kwamba tunawasiliana, tunampa situation jinsi ilivyo, mnaangalia minada iliyopita ushindani ulikuwaje, mnaangalia general ukwasi ukoje sokoni, kwa sababu tuko sokoni, huwa tunaangalia hata kwenye secondary market demand ikoje. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuangalia ambavyo tunavifanyiaga utafiti. Kwa hiyo tutakapokuchaji ile 0.3% usio kasema tumeichukua bure. Kuna kazi ambayo na sisi tunaifanya ili tuweze kushauri na ili uweze kushinda. Ndio kazi yetu, in fact, that is our professional duty.
Okay, swali lilikuwa linaendelea kutoka kwa Mr. Godfrey. Katika hiyo amefahamu tayari kuhusiana na namna tunavyomshauri mteja namna ya kubid kwenye bei, lakini pia swali linaendelea pia, unaweza elezea kidogo kuhusu uuzaji wa hizi hatifungani katika soko la hisa, yani soko la upili?
Sasa kwenye soko la upili iko tofauti kidogo na jinsi ilivyo kwenye hisa. Nafikiri kwenye hisa mnaona kabisa, unaweza ukaulizia kule sokoni ubaoni ukaona outstanding offers, outstanding bids, unaweza ukaziona kirahisi, lakini kwa sasa hivi kwenye upande wa hatifungani haziwi displayed pale ubaoni. Ni kwamba tuwe mwenyewe ambaye una pengine unataka kununua kwenye secondary market, unampigia wakala wako kumuonyesha intention yako ya kununua na kiasi unachotaka kuwekeza na pengine kama una idea zaidi ya bei unaweza ukataja kwamba nataka kununua isizidi bei fulani, na kama unataka kuuza hivyo hivyo unampigia CB, broker wako. Sasa hapa mabenki ambayo hayana brokerage firm au hayana brokerage unit hapo yanakuwa hayahusiki. Hapo tu ni wale mawakala wa soko la hisa, unampigia simu kwamba nina bondi fulani nataka kuiuza, mnajadiliana, mnakubaliana bei. Kwa zile taarifa unamwandikia email na kuattach ile statement yako na namba ya bondi unayouza. Kwa hiyo akishampata mtu wa kuinunua kutoka ile siku ambako hiyo biashara imefanyika ni T+1. Kesho yake inabidi pesa ziwekwe kwenye akaunti yako. Kwa huo ndo utaratibu kwa ufupi.
Okay, asante Mr. Ruta. Swali linalofuata kutoka kwa Believe anauliza, nikitaka kununua bondi kutoka kwa mtu ambaye tayari alishanunua, nampata wapi na nafanyaje? Yaani procedure zake zikoje?
Na nafikiri kama nilivyojibu hilo swali lilotangulia, wewe tu wasiliana na broker wako, yeye ndo atakayehangaika kukutafutia.
Yeah. Okay. Swali linalofuata kutoka kwa Mr. Fabian alikuwa anauliza, naomba unielezee vizuri kuhusu non-competitive. Hajaelewa vizuri kidogo kwenye hii bei ya non-competitive wakati wa kubid kwenye bond.
Ndio, kwenye non competitive ni ule utaratibu ambao Benki Kuu aliutoa kwamba kwenye kila mnada huwa wanatenga kiasi ambacho ni kwa ajili ya wale wawekezaji ambao wenyewe hawataki kushindana bei, wale wawekezaji ambao wanataka kuwekeza kiwango kisichozidi milioni 500 na hawataki kuingia kwa bei ya ushindani. Kwa hiyo unapokuja hapa ofisini ukajaza fomu kwamba mimi nataka kushiriki kwenye non competitive bid, ni kwamba tunakujazia fomu, tunaandika kiwango ambacho unataka kuwekeza, alafu tunasubiri mnada. Kwa hiyo wewe unakuwa unani haushiriki kwenye wale competitive bidders. Kwa hiyo matokeo yanapotoka ndo tunakupigia simu kwamba kwa ule mnada wako weighted average price ambayo ndo itakuwa allocated price kwako wewe kama nani competitive bidders, ndio unaweza ukajua kwamba okay, sasa gharama yangu itakuwa kiasi gani. Kwa hiyo nafikiri kwa ufupi hilo ndio dirisha la non competitive bidders. Unataka kushiriki kwenye mnada lakini pengine hutaki kuspeculate kwenye mambo ya bei, unataka at least kujihakikishia unapata. Ila kama tulivyoona matokeo yaliyopita, sasa hivi unakuwa umebaki na uncertainties mbili. Hujui utapata kwa bei gani na hujui kama utapata pesa zote. Kwa kama tulivyoona kwamba ushindani ulikuwa mkubwa kwenye non competitive window na Benki Kuu akaamua kuchukua kiwango kile kile ambacho walikuwa wamekitangaza. Kwa hiyo unakuta unataka milioni 10 umepata milioni 5. Ila kwa wale ambao wameweka labda kiwango cha chini cha milioni 1, wao ndio wanakuwa na uhakika kwamba at weighted average price nitapata uwekezaji wangu wote wa milioni 1, kwa sababu hiyo ndio minimum. Na sometimes minada ya miaka katikati ya mwezi na kuendelea huko nyuma, nafikiri Benki Kuu alikuwa anachukua hata nyingi zaidi kwenye hiyo non competitive window. Ila bahati mbaya sasa wawekezaji walikuwa wameshazoea kwamba nikiwekeza kwenye non competitive window na uhakika wa kupata. Lakini tukawa surprised kama miezi 3 au 2 iliyopita, ambako sasa alianza kuweka cut off point, akawa achukui zote. Kwako Yusuf.
Okay, asante Mr. Ruta kwa maelezo mazuri. There's a question from Mr. Murtaza. Mr. Murtaza is asking why out of 580 bids collected, only seven bids were accepted by the government. What does it mean? Naona anarefer kwenye kusoma ripoti za mnada pale kwenye bids ambazo zote zilikusanywa kwa competitive ambao watu walibid 580 na watu saba tu ndo zilikubaliwa. Kwa hiyo anahitaji kujua nini maana yake hasa.
Yes, Mr. Murtaza, so that is the question I'm asking myself as well. But as you can see from the results, it's only seven bidders who put the competitive prices and met the borrowing requirements of the government. So apart from that, there is nothing I can respond on that because I'm reading this information as you are reading. We are not provided by any other information other than what we are reading in the website.
Okay, thank you Mr. Ruta. Tunaendelea na maswali. Hili swali la Nasri Daudi naona lishajibiwa kuhusiana na kujua kuhusiana na treasury bills, ili tuwe tutaliruka. Kuna swali jingine kutoka kwa Mr. Adam alikuwa anauliza, ambao pia na yenyewe naona kama tushalijibu. Alikuwa anauliza kama anaweza kuchukulia mkopo kupitia Hatifungani.
Yes, ni kweli unaweza ukatumia hatifungani yako kukopea, ambao some of the banks wanatoa hadi asilimia 80 ya thamani ya ile face value ambayo unayo. Benki yoyote ya Tanzania wanaweza kukukopesha kupitia hatifungani, na requirement sana sana watahitaji uwe na ile statement yako ya bond, na kuna form utajaza inaitwa lien form ambayo itaweka details zote kuhusiana na hiyo hatifungani na benki ambayo utaenda kukopea. Kwa hiyo inawezekana. Labda tuendelee na swali jingine. Swali la Alex Mputa lishajibiwa na naona ameadmit ameelewa vizuri. Kuna swali kutoka kwa okay, kuna swali kutoka kwa Mr. Joseph Ngasa. Profesa Lutabingwa, mnaposema kwamba hatifungani kuuzwa kwa premium discount at par value mnamaanisha nini?
Okay, asante sana. Ni kweli hizi shilingi 100 ndio hiyo inaitwa maturity value ya hizi bondi au ile pesa ya mwisho ile hatifungani inapoiva ndio kiwango ambacho unarudishiwa. Kwa mfano leo ukinunua kwa shilingi 100 ukarudishiwa shilingi 100 on maturity, hiyo katika lugha za finance ndio tunasema umenunua at par. Hiyo ukinunua kwa bei ya chini ya shilingi 100, mfano shilingi 90 au shilingi 95, wakati on maturity unarudishiwa shilingi 100, ndio tunasema umenunua at a discount, kwamba wewe umenunua kwa shilingi 95 unarudishiwa shilingi 100, kwa una kafaida ka shilingi 5. Lakini utakapoinunua juu ya shilingi 100, pengine umenunua kwa shilingi 105, kumbuka on maturity wewe unarudishiwa shilingi 100. Kwa hiyo umenunua at a premium na kale ka shilingi 5 kwako inakuwa ni loss, inakuwa ni loss au capital loss. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe uko aggressive kuipata hii coupon, kwa mfano ya leo asilimia 13 at any cost, umeamua kuingia hasara kidogo kuipata hiyo coupon, ukalipa labda shilingi 102 au 105, wakati on maturity unarudishiwa shilingi 100. Kwa mfano leo kwa mtu ambaye amenunua kwa shilingi 107, lakini on maturity anarudishiwa shilingi 100, kidogo na kahasara ka shilingi 7. Ndio maana mtu kama huyo effective return kwenye hii bondi kwake ni asilimia 12, ile ambayo inaitwa yield to maturity. Kumbuka bondi faida yake kuponi yake ni asilimia 13, lakini kwa sababu umenunua kwa shilingi 107, kwako effective return au effective profit ni asilimia 12. Kwako Yusufu.
Okay, asante Mr. Ruta. Naona tumalize swali la mwisho. Swali la mwisho kutoka kwa Mr. Alex Mputa alikuwa anauliza what will be your recommendations kwa aliyewekeza kwenye government bond kumitigate interest na inflation risk.
Okay, asante sana Mr. Alex Mputa. Ni swali zuri, lakini swali ambalo linakinzana hapo hapo lilipo. Kama nilivyoeleza kwenye presentation kwamba unapowekeza kwenye hatifungani, hizo ndo riski kubwa mbili ambazo unakuwa umezivaa, unakuwa umezibeba. Na kwa hatifungani za Tanzania hizi ambazo ni fixed coupon bado hazina adjustment ya inflation. Kwa maana hiyo ukinunua ni tayari una exposure ya hiyo risk. Kwa hapa hakuna mitigation. Masoko yaliyoendelea kama Marekani wenyewe wana tayari baadhi ya hatifungani zinazoitwa inflation adjusted treasury securities. Hizo ndo securities ambazo tayari zimesha mitigate against inflation au inflation rate au mfumuko wa bei. Lakini za kwetu ukinunua ukakaa nayo kwa kipindi chote ambacho unaimiliki, hakuna mitigation yoyote, ni kwamba umevaa hizo risks. Kwa umevaa risk za inflation na utakuwa umevaa risk ya interest rate. Na kwa hatifungani kwa Tanzania nafikiri sijaona kama hata kwenye corporate bond kuna floating rate.
Ukinunua floating rate bond ndo kidogo unakuwa uko mitigated against yale mabadiliko ya viwango vya riba, kwa sababu riba ikipanda utakuwa unalipwa coupon kubwa, japo ikishuka utakuwa unalipwa coupon ndogo. In that way ndo unaweza ukawa uko mitigated against inflation pamoja na interest rate, lakini otherwise ni risk ambazo unakuwa umeamua kuishi nazo as long as unaimiliki fixed coupon bond. Kwako Yusufu.
Okay, Mr. Ruta, asante sana. Naona maswali yameisha na ningependa ni sana.
Halo, halo,
Nafikiri kuna mtu sio anataka kuongea hapo, Yusuf?
Yes, hello.
Halo, samahani mkuu, na mimi naomba niulize swali hapa.
Ah, okay, karibu.
Sawa, karibu.
Swali langu mimi ni kwamba kwa mfano mimi nataka ninunue bondi ambayo thamani yake ni chini ya milioni 500, lakini nimeamua kuingia kwenye competition, hiyo inaruhusiwa?
Okay, asante sana. Nafikiri ni ufafanuzi ambao sikuutoa. Ni kweli inaruhusiwa. Hata ukiwa na milioni 1 tu ni uamuzi wako kuingia kwenye competitive bidding au kuingia kwenye non competitive. Asante, asante sana kwa hilo swali ambalo limenikumbusha kurespond kwa kitu ambacho sikukifafanua awali.
Nakushukuru, asante.
Karibu.
Okay, Mr. Ruta, tunashukuru kwa hii session nzuri, umeweza kufafanua mambo mengi ya msingi kwenye huu uwekezaji wa Hatifungani, na natumaini hii ndio itakuwa session yetu ya mwisho kwa mwaka huu kama kutakuwa na mabadiliko yote ya ratiba. Pia napenda nimshukuru Madam Grace kwa kushiriki kama moderator na pia wawekezaji wote au participants wote ambao wameshiriki kwenye hii session, tunawashukuru sana kwa muda wenu na tunashukuru pia kwa maswali, kwa sababu pia hii inakuwa pia ni sehemu kama collect feedback kutoka kwenu, tujue sehemu gani labda tukazie sana kwenye kutoa elimu au vitu gani sana ambavyo wawekezaji wanahitaji kufahamu. Kwa hiyo tutaendelea kuwashirikisha kama kutakuwa na session yoyote baadaye au wakati wowote tutawatumia. Pia kwa wale ambao walikuwa wanaomba hii presentation, tumechukua email zenu kwenye chat, kwa hiyo tutajaribu kushare na nyie kwa wakati. Yeah. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawatakia pia heri ya sikukuu zijazo. Pia tupo tunawajali wawekezaji wetu. Kama utakuwa pia na changamoto yoyote wakati wowote, usite kuwasiliana nasi moja kwa moja, au pia ukatutembelea hata kwenye akaunti zetu za social media, Instagram, YouTube. Kuna posters mbalimbali tunaweka, kuna information mbalimbali pia kuhusiana na soko huwa tuna share. Kwa hiyo msiache pia kutembelea kule ili kuweza kupata updates on time. Sasa ningependa nifunge hii session, lakini nawakaribisha sana Orbit Securities, sehemu ambayo tunajali safari ya kila mwekezaji. Tunashukuru sana kwa muda wenu. Ningependa nifunge session.
Okay, asanteni wote na karibu sana kwenye uwekezaji.
Asante sana. Asante sana, hongereni sana.
Nashukuru.
Thank you, thank you.
Sema wengine tulichelewa, email tunaweza tukatuma.
Yes, unaweza ukatuma.
Asanteni sana.
Haya, asante.
Okay.
Notification za pamoja zimefungwa, tutatumaje hapo?
Naona ilikuwa labda changamoto ya mtandao, lakini unaweza ukatuma orbit@orbit.co.tz uka inquire chochote. Hiyo ni email yetu general hapa ofisini. Sawa, karibu sana.
Mnafanya kazi nzuri sana.
Tunashukuru sana, asante.